Bora jana.
Kiufundi sisi tulicheza nusu, tulicheza wachezaji wanane tu jana.
Nusu. Mimi nimehesabu wachezaji 11.
Ukiangalia magoli
Nane kwambia mnaenda kwenye magoli.
hata kwenda kwenye magoli bana.
Hivi mnavyoenda hivi wewe na Yanga hivi.
Sisi sasa mimi na 12 leo, Yanga na 9, ligi ikiisha inakuwaje leo?
Wewe bingwa.
Sasa na timu za yani anakuambia kosi eti anakuja anasema anakuja kupata pointi 3, lakini ukiona dalili ya kupata pointi 3 unazifanyaje?
Yaani kwamba kama unaziona
Lakini msikize Pamba anavyokuambia leo. Tunajitahidi, tunakwenda kucheza timu iliyo bora, timu nzuri ya washambuliaji. Kuangisha kumleta mtu na ndege kuja kutafuta kibali cha watu, tungemchukua mtu mtoa Chamazi, tungemleta boda boda.
yani
Mtu akuleta boda boda tumwacha ameondoka. Wanakupeleka kwenye gudulia la vyakula vilivyobaki pale, na magudulia si unajua makubwa yale.
makubwa yafunikwa yale.
Unakuta na ugali mahali, akwambia afande huyo anasema ajara ndio maana anapiga kelele. Amalizie hiyo. Sasa wale wako waache. Kwa sababu siamini kama kuna shida gani kwa hino Lilemba asipate namba katika timu ya Simba hii. Kuna shida gani?
So umemuona jana ameingia lakini.
Mimi siamini kama ana uwezo. Nahisi kwamba kuna ule uwanja mimi sioni kama sahihi sisi kuutumia.
Haya sasa tatizo lingine shemeji, tunakusikiliza.
Kwa sababu tunawasogeza watu kwenye ile jumba. Nimeliona jana usiku baada ya umeme kuhamisha nikaoishi.
Shemeji, kwa hiyo pointi 3 goli 1, umeridhika hujaridhika? Jibu ni moja.
Nimeridhika.
Safi kabisa.
Ndio uwezo wangu niliokuwa nao. Ndio uwezo wangu niliokuwa wapi? Hiyo mbeleko uliokuwa nao sana kwamba mnamweka mtoto mgongoni, kumbe mtoto ana wembe. Anachana mbeleko anadondoka, hata kwambia angusha mtoto ukimwanga.
Yaidi ukaniambia kama kosti ya jana 10 ilikuwa off mic ile. Kama kosti ya jana 10 shemeji, mimi siji station. Umekuja kufanya nini?
Na nimeliwa 50,000 jana. Tujue.
Kila nikikumbuka ulisema kwamba Doumbia ni zaidi ya shauri lile. Kuna wakati nasikia baridi mchana, jua kali.
Si ndio wanasema chako ni chako, upambane nacho. Unaweza ukaambia mtoto huyo anakojoa kitandani, sema akojoa kabisa mwanangu, lakini kila siku unanika godoro.
Kama kawaida ile pozi siku hizi nalikubali. Nyuma ya kamera yuko Ramadhani Micharazo, ukipenda mwite Kobisi au ukipenda mwite yule anaitwa nani jina lake lingine?
Yupi?
Yule pale. Micharazo.
Micharazo, cameraman.
Cameraman sio jina lake hicho cheo.
Ndio jina lake, ndio jina lake pia.
Shemeji, nimekuona hapo ulivyojishika hivi. Ili pozi siku hizi kama lina vibe hivi.
Lina vibe pamoja leo, lakini ndio maisha tuliochagua, utafanyaje?
Maisha gani tena?
Maisha ndio tuliochagua ndio haya, maisha magumu.
Yepi?
Kuna mtu mmoja ameangua kilio, anasema pamoja Simba naipenda lakini sasa hii ni hatari. Kama ndio timu yetu tumepata pointi 3.
Shemeji, mimi mbona sijaja kwenye mambo ya Simba?
Ndio ile chokuleta kuna kitu gani? Unazunguka tu bila sababu.
1-0.
Mechi ilikuwa ngumu.
Coast yao.
Na tulitegemea kupata ushindi mkubwa, lakini Coast kaja na plani kubwa, kaja kutuwini.
Ngoja shemeji, wewe juzi pale tulikuwa tumekaa hapa ukaniahidi ukaniambia kama cost ya jana 10 ilikuwa off mic ile. Kama cost ya jana 10 shemeji, mimi siji station. Umekuja kufanya nini?
Na nimeliwa 50,000 jana. 50,000 yangu imeniuma sana.
Imekuwaje? Imekuwaje?
Nilisema leo striker Doumbia lazima atoke na goli 2.
Ndio.
Lazima
Coast ile nyonde nyonde.
awe ndio nafasi, iwe ndio siku yake ya kufungua kurasa wa magoli, kwa sababu sisi ndio wenye mechi yetu na tuko kwenye uwanja wetu.
Ndio.
Yaani nilikuwa na uhakika kabisa. Lakini kadri dakika zinavyozidi kwenda
Matumaini yanakufa 50,000 kurudi.
watu wameenda kufa. Sasa Coast kwanza alikuwa bora sana jana. Coast jana alikuwa ni bora mno kuliko alivyocheza tangu alivyoanza kucheza mechi zote. Kwa jana Coast alikuwa bora, alikuja na mfumo mzuri, lakini ukiangalia kiufundi
Shemeji nieleweshe, Coast ilikuwa bora jana.
sisi tulicheza nusu.
Nusu.
Tulicheza wachezaji wanane tu jana.
Mimi nimehesabu wachezaji 11. Wewe umeona 8.
Ukiangalia kwa namba unawaona kwa 11.
Ndio.
Lakini ukija kwenye ufundi unakuta Simba wanacheza wachezaji wanane.
Hem, nieleweshe wachezaji 8, nane walikuwa hawapo.
Kwa namna Coast alivyokuwa amekuja na plan ya kutaka kuzuia. Alafu unakwenda kuweka namba 6 Mahema ambaye hatembei, hana speed. Umewasaidia Coast. Cha kwanza kiufundi kabisa. Kwa mfumo wa Coast aliokuja nao wa kwenda ku defense, alafu uwanja ule ni mkubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unanielewa? Unamweka Mahema ambaye hana speed, anatembea. Umeshawasaidia tayari Coast tayari, nyinyi mmeshapungua tayari.
Shemeji nieleweshe vizuri. Mimi ndo ninasikia vibaya au?
Kwa namba tulikuwa 11, lakini ukija kiufundi wala kwa namna Coast alivyo anacheza, sisi tulijipunguza moja bila kujua.
Ndio. Kwa namna Coast walivyokuwa wanacheza.
Kiufundi tulijipunguza. Kwa sababu unapomweka Mahema namba 6, mtu ambaye anasimama hatembei, hakimbii, umeshajiua mwenyewe. Cha kwanza kabisa hatembei, yani anakuwa anatoa pasi, anasimama eneo moja, anasubiri anachukua pasi, anatoka.
Yani yule atembei.
Ile kashkasha kukimbia kutaka ile kupush ile hatuna. Nikienda kuangalia kwa striker wangu, pamoja kwamba nimempigia kifua sana, lakini jana cross 9 5 zimefika miguuni kwake yeye kwenye eneo lake, lakini hajafanya chochote.
Ibrahim Doumbia nambari 29 mgongoni.
Hebu jaribu kuniambia unakwenda kuwa bora wapi?
Hiyo mbeleko uliokuwa nayo sana kwamba mnamweka mtoto mgongoni, kumbe mtoto ana wembe. Anachana mbeleko anadondoka, hata kwambia angusha mtoto, ukimwangalia mtoto kumbe kachana mwenyewe mbeleko na wembe. Ndio Doumbia sasa hivi.
Kwamba sijaelewa sasa Doumbia anakuwaje na mbeleko?
Sasa mimi nimembeba sana.
Lakini mwisho kakata mbeleko.
Kumbe ana wembe mgongoni, anakata mbeleko.
Ana wembe mgongoni anakata. Kwa semeji, kumbe Mayama akapungua kwenye watu 11.
Na
Doumbia akapunguza katika watu 10.
atoa 11 tabaki wangapi?
9.
Ndio idadi ya wachezaji wa Simba tulikuwa ndani tunacheza jana. Kwa kosi walikuwa wametimia.
Ila nyewe mlikuwa pungufu.
Sisi tulikuwa pungufu, na ndio maana ulikuwa unaona ngata meno, ngata shingo.
Lakini shemeji, mbona golini mlikuwa mnafika?
Na jana tumefika sio kwa mpangilio. Jana ukiangalia mechi ya jana tumefika golini sio kwa kutafuta nafasi, kwa mpangilio. Na nielewa kwa sababu Costa walikuwa narudi wengi nyuma. Namna gani tunawapangua tuweze kufanyaje kupata goli? Na nielewa angalia hata goli tulikwenda kupiga. Nafikiri tumepata nani ni cross limepigwa.
Kawekwa ndani.
Amekwenda namba 4 wetu, namba 5 amekwenda kujitwisha, limekuwa goli. Lakini kutengeneza ile move za kawaida, kwa sababu alishajua kwamba mtengenezaji wa mpira ni Libasi. Kwa hiyo Libasi kaini watu wawili huko umemaliza. Huku ndugu yetu kayotaka anakimbia sana huyu, kaweka kaeni pembeni.
Max Lala kule.
Wewe kaeni pembeni tu hapo. Sasa hapo katikati kulikuwa hakuna. Chama mara moja anajua ubora wake. Na pia kawekewa watu. Unanielewa? Kwa hiyo ina maana kwamba walifanya kiufundi sana Costa kustadi Simba kuona kwamba wapi nguvu ya Simba ilipo. Unanielewa? Wapi sisi tukabe, wapi tuwaache Simba watembee. Ukiangalia Simba tulikuwa tunapiga pasi nyingi sana kwamba tumekwenda kuangalia cross 9. Mtu anakwenda mtu mmoja anakwenda kuzipokea 5, lakini hakuna lolote kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo kiufundi ukiangalia sisi nilichonifurahisha kitu kimoja, utimamu wa mwili unaanza kuonekana.
Utimamu umeanza.
Utimamu umeanza kuonekana. Hata jana ukiangalia makosa ya Simba yalikuwa machache tofauti na mechi zingine tulizocheza.
Au kwa sababu Costa alikuwa amekaa chumbani.
Pamoja na kukaa chumbani kwa namna ya kuweza kucheza, shida ni kwamba sisi namna gani tungetengeneza nafasi kule mbele za kuweza kutengeneza yale magoli. Jana tukutengeneza nafasi nyingi kwa sababu na wingi wa kosi na sisi kupungua kwetu kitaalamu ndio sababisha kutupelekea kupata matokeo hafifu. Tumeshinda kwa sababu kitu hapo ni kibaya zaidi cha gamba kinachotutesa sisi wana Simba. Kwa watu wa kwanza kucheza. Alafu Yanga anakuja nyuma.
Kivipi? Kivipi?
Sisi tunaanza raundi. Alafu Yanga ndio anafuata nyuma. Leo Yanga yuko uwanjani. Sasa anakuja kuweka comeback kwenye kuja kujibu pointi 3 kuzichukua, anaziwekea magoli 3, magoli 4.
Sasa shida iko wapi?
Shida ipo kwa sababu ni kwamba mwisho wa siku tunakwenda kwenye magoli.
Kivipi? Nani kwambia mnaenda kwenye magoli?
Tunakwenda kwenye magoli bana.
Hivi mnavyoenda hivi wewe na Yanga hivi.
Sisi sasa mimi na 12 leo Yanga na 9, ligi ikiisha inakuwaje leo?
Ewe bingwa.
Sasa na yeye anakuja kutafuta pointi 3.
Yaani kwamba kama imeisha leo.
Sasa anakuja kutafuta pointi 3 kwa nguvu zaidi. Alafu na mama neno anatumia juu bana, si ni achana mambo ya mpira, si nifanyaje shemeji?
Nani alikwambia kuna kuachana na mpira shemeji? Kwa nini kwanza unataka kuachana na mpira?
Kwa sababu zile sifa za zamani Simba alizokuwa anapewa, sasa hivi apewe, anapewa Yanga.
Sifa gani hizo? Sifa gani?
Timu bora, timu ni nzuri, tunakwenda kukutana timu iliyo nzuri yenye spirit kubwa. Tunachokwenda sasa kwenda kufanya namna gani ya kuweza kuzuia ili tuweze tusifunge magoli mengi.
Yani timu zinavyowazungumzia kabla ya mchezo.
Costa amekuja anazungumzaje? Tunaweza kupata ushindi kwenye kwa timu ya Simba tukijipanga vizuri, na leo tuna uhakika kupata pointi 3 kwa kuanza vizuri kwa katika viwanja timu za. Yaani anakuambia kosi eti anakuja anasema anakuja kupata pointi 3, lakini ukiona dalili ya kupata pointi 3 unazifanyaje?
Unaziona
Lakini msikize Pamba anavyokuambia leo. Tunajitahidi, tunakwenda kucheza timu iliyo bora, timu nzuri ya washambuliaji hatari. Tunachokwenda kufanya ni kutaka kuangalia namna gani ya kutokufunga magoli machache. Kauli nzuri iko wapi?
ikawa nzuri ni ile ya jana ile. Kocha anasema
Mbaya ya mtu kuja kuchukua pointi 3 mbaya. Kauli nzuri ya timu kuja kukufuata, ya kuja kusema pamoja mapema, inajituni moja kwa yani inajituni moja kwa moja kwamba hatuheshimiki.
kwa shemeji unamaanisha kwamba sasa hivi hamuheshimiki. Wala hawaogopi wale.
Yaani kila timu inaleta sharubu. Inakuja kutudindia sisi. Lakini kwa namna gani? Kwa namna hamna kukamiwa bana, ni ubora tu.
Wanasema mnakamiwa.
Kwa sababu Costa kacheza Costa kacheza kwenye nani? Kacheza na Yanga kwa mpira wake huyu salizuia. Lakini mwisho wa siku
Amechezea.
kwa sababu ile ni kasi kubwa. Nyinyi Yanga wakirudi kuja kuchukua mpira huku, Costa mkitaka kufuata kuja kupata inapigwa ndefu, watu wanakimbia. Kina Boko anaikuta wanakuja kuirudisha kati. Yanga unakuta washambuliaji wanne tayari wameshafika kwenye mstari wa 12.
Na mpaki mbuzi poda hiyo golini hiyo.
Sasa lakini sisi tunatembea mpaka watu wanarudi timu nzima nyuma. Yaani mpira bado uko katikati ya uwanja, unapigwa vizuri, unakuwa yaani ukishafika watu walishajaa nyuma. Sasa mnaanza kulazimisha kupiga mpira kutaka kushindana sasa atakayopata sandakalawe. Atakayopata upata aweke golini ndio hivyo. Lakini namna ya kutengeneza nafasi, jana hatujatengeneza nafasi.
Kwani ile ya goli imepatikanaje?
Ndio sisi ndio kasandakalawe na
Ile kumbe zile nafasi ni sadaka leo yoyote achukue.
kwamba atakayekuta juu sasa karuka juu kaukuta kaupiga kwenye kamba. Lakini ilikuwa sio mpira ambao tunajua kwamba hey, hiyo.
Hiyo inaenda kwa goli hiyo.
Hiyo hao unasema mapema kwamba ile ni goli.
Nafasi hatujatengeneza. Bora hata Singida tulicheza vizuri zaidi, tulitengeneza nafasi nyingi. Haki ya Mungu.
Shemeji umeanza.
Sasa Singida nafasi tulitengeneza, tunakosa nafasi.
Kwa hiyo yani ile ya jana shemeji, ile ilikuwa na nafasi nyingi, sema hajatumika.
Kuna kutengeneza nafasi na kukosa nafasi.
Jana ilikuwa na nafasi nyingi.
Nipe nafasi nzuri za cross 9.
Ya Morris Abraham ameenda amepiga heda.
Sasa ile si unabahatisha golikipa anakaaje? Kwa sababu yeye mwenyewe kuchagua eneo. Yeye akakuta mpira umekatisha kajitwisha.
Ile ingekubali ile.
Sehemu aliyopeleka ndio golikipa alikuwepo. Wala hajahangaika.
Ingekubali ile.
Sasa chagua eneo.
Uchagua unapiga wapi yani?
Kwamba wewe uko hapa mimi nakupelekea kwenye mwamba hapa hapa wewe njoo. Wewe njoo hapa kwenye mwamba wakati hapa sio Diarra anapelekwa kwenye mbavu hawezi kuinama.
Hapa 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 kwa hapa.
Wewe ukipelekwa kwenye mbavu hawezi kuinama kwa sababu kwamba mmoja anafia kupiga kichwa chuma hicho namna gani. Lakini huko mtu Abraham imepigwa chabe kutana ngoma hii hapa.
Wanapishana.
Kabisa golikipa alivyompelekea pale pale kama yani pale pale alipo.
Shemeji, kwa hiyo pointi 3 goli 1, umeridhika hujaridhika? Jibu ni moja.
Nimeridhika. Ndio uwezo wangu niliokuwa nao.
Safi kabisa.
Ndio uwezo wangu niliokuwa nao. Nimeridhika kwamba na pointi 12 mechi zote nne nilizocheza nimeshinda.
Kwani shemeji? Shemeji, mimi nakuuliza kitu kingine unajiongeza. Siku hizi una tabia za kujiongeza. Nimekuulizaje?
Nimeridhika na uwezo wangu ndio
Basi. Umeridhika hujaridhika?
Nimeridhika.
Hiyo ndio jibu.
Ndio uwezo wangu. Sasa unaweza kula muhogo kutoka ukala chapati ya watu.
Kati shemeji, hiyo lazima umalizie na maneno mengine. Goli moja.
Nimeridhika kwa sababu tumepata ushindi kwenye uwanja wetu wa nyumbani mpya.
Ehe.
Lakini nahisi kwamba kuna ule uwanja mimi sioni kama sahihi sisi kuutumia.
Haya, sasa tatizo lingine shemeji, tunakusikiliza.
Kwa sababu tunawasogeza watu kwenye ile jumba. Nimeliona jana usiku baada ya umeme kuhamisha, nikaonyeshwa lina wakataa pembeni pale. Hivi yangu ninavyotaka kuambia, unaweza kuzuia kwenda kwenye harakati yao za kumfunga Simba, unaweza kuzuia chochote. Kwamba eti kuna sheria mpya zimetengenezwa akienda kule. Sikulipa tu hela.
Shemeji, kwani ule uwanja unacheza na Yanga peke yake, sina wengine watakuja?
Wengine si wa kawaida, usipozungumzia Yanga unazungumza nini?
Ndo kwa Yanga.
Ushindani uko pale kwa Yanga, kwa sababu sisi ndio mshindani wetu mkubwa, ndio watu wenye kutaka kung'ang'ania kwamba je, tunamnyang'anya Yanga ubingwa. Yaani sasa hivi kwamba je, Yanga tunamnyang'anya ubingwa?
Mimi shemeji nataka siku moja nikubebe nikupeleke nikakuonyeshe ile jumba lile.
Jana lilionyeshwa gizani na waka mitaa hilo.
Lakini nataka ukalione live. Ukiwa unaambia waliingia ujue mlango waliingilia upi.
Kuna shabiki wa Yanga anasema jana mpaka sasa linapigwa rangi kwanza, wanalikarabati jumba la maajabu.
Wanalipiga rangi sasa hivi. Wanabadilisha rangi mmekalili ile.
Ije rangi nyingine. Lakini bana kwa kweli rafiki yangu Simba bora tungebaki hata na Kitambala. Simba sio angemchukua hata Kitambala yule wazo.
Gift Kitambala bora. Umeona shemeji?
Alikuwa bora zaidi, alikuwa bora. Watu tusingeenda mbali kuhangaisha kumleta mtu na ndege kuja kutafuta kibali cha watu, tungemchukua mtu mtoa Chamazi, tungemleta boda boda.
Ngoja. Yaani
Mtu akuleta boda boda tumwacha ameondoka.
shemeji, uje shemeji, mwanzoni nilikuwa nakusupport, nilikuwa sijui kama unamkataa Doumbia. Wewe unamkataa Doumbia?
Sasa ndio nakwambia mtoto unambeba kwenye mgongoni kumbe ana wembe anachana mbeleko mwenyewe. Hapo Doumbia unambebaje sasa? Wewe unakwenda kucheza mpira wapi? Cross 9 5 ziko miguu kwako.
Ile ni mali ya kimataifa shemeji.
Cross 9 5 zinakufikia wewe, lini utakuwa bora?
Ya kwa shemeji, kazi yako ni kuandika hii imefika, hii haijafika, ndo kazi yako.
Kwa sababu sasa kumbe nifanyeje? Sinaangalia mpira mimi. Mimi ndio naangalia mpira lakini yani na kama kuna kwani usajili umeisha?
Kwani bora mngeenda Chamazi pale, boda 3000. Ngoja kwanza shemeji, hivi unajua leo tarehe ngapi? Tarehe 28 mwezi wa 8.
Usajili umeisha sasa kimataifa.
Kimataifa sijajua.
Kimataifa si mwisho tarehe 30.
Yaani mchezaji wa ndani tushafunga tayari. Yaani
Tulete sasa kimataifa angalau tuendelee kwenye nani? Sinafikiria mimi kwenye kila ubingwa.
Gift Kitambala bora.
Sasa tungemleta Kitambala bosi sisi angetusaidia sana. Bonge hata Azam mwenyewe sasa hivi wanayumba hawana mtu kama yule. Sio unaona wamemleta yule mkongoti yule mwingine kama yule. Wamefananisha urefu sio ubora wa wachezaji.
Wamefananisha urefu.
Azam nao wamefananisha urefu wa Kitambala yule unakwenda kumleta.
Ila Kitambala angekufaeni
Kitambala angetufaa sana. Mimi nashindwa kuelewa scout ya Simba tunafanyaje. Tusingemruhusu.
nani?
Wakipeleka boda boda tu nani boda boda pale.
Makawira angewabebeni 15,000 pale mpaka Simba.
Tungemtafuta Kabila akamchukua na bajaji Kitambala mleta.
So makabila shemeji, Makawira.
Makawila ndio angemleta angeenda kumnani. Lakini leo angeleta bora tungekuwa kama kuna usajili bado wa kimataifa upo, wamchukue. Tumweke kwenye atusaidie kwenye klabu bingwa tu.
Wamchukue.
Mimi kila nikiangalia klabu bingwa mimi hapo ndo nakonda.
Unakonda na mwili wote umekonda nini?
Nakonda kwa sababu gani? Hapo kwa sijaona uwezo wa nani?
Wana
Wa Mgunda. Kwa sababu ndio striker wa Simba sasa hivi unajua.
chuma kile shemeji.
Sasa bora sasa tuanze naye basi. Tutafute mtu ambaye tutafute uwiano wa kumtisha kuweza kucheza.
Sasa bado wewe usajili.
Lakini mimi bana shida.
Nini tena shemeji? Yaani shemeji.
Changapo bana mimi nakuwa nachanganyikiwa. Hivi kweli tujiridhishe kweli Ino Liemba kweli ana uwezo wa kucheza mpira Simba kweli?
Hapo. Hapo. Hapo shemeji, kama niko na wewe kwa mahali.
Yaani kweli Ino Liemba kweli kwenye timu ya Simba hii jinsi ilivyo kwamba Ino Liemba kweli hawezi kucheza mpira Simba?
Mipango ya kocha. Ayu, yani mipango ya kocha nani?
Atushawishi basi ili tuweze kumwambia mwalimu. Mwalimu naona naye analeta ubaguzi wa kutaka kutengeneza ndugu zake wacheze wa South Africa. Kwa sababu huyu mimi sikubaliani. Ino kacheza namba 6 vizuri kati ya Kenya Polisi kuliko tena kwa kutembea kwa kasi maeneo yote kwa spidi kubwa kuliko Maema. Kama kuna shida kwa nini simpe namba 6 kwa ajili kwa mechi kama zile tujaribu kwamba Maema weka pembeni ndio kutafuta namba 6 kwa sio namba 10.
Ah, ndio.
Hebu tumpe kwanza huyu. Kwa nini mchezaji hatumiki? Basi siwabadilishane. Wamtoe basi aje Kante atusaidie.
Kwa shemeji mmefikia kuanza kujaribu sasa hivi. Yaani mnajaribu namba 6.
Simba si kama testa kuangalia hapo umeme upo au hamna. Simba sasa hivi kama testa. Testa kwa sababu ukiwa fundi lazima uwe nao fundi umeme.
Ah, lazima ikae hapo.
Lazima ikae hapo, jaribu hapo umeme upo au upo. Kama upo basi ngoja tuzime kabisa kwenye socket tukate. Lakini kusema kwamba na wachezaji wa kuweza kucheza moja kwa moja Simba, kwa sababu siamini kama kuna shida gani kwa Ino Lilemba asipate namba katika timu ya Simba hii. Kuna shida gani?
Tumemuona jana ameingia lakini.
Mimi siamini kama ana uwezo moja kwa moja Simba, kwa sababu siamini kama kuna shida gani kwa Ino Lilemba asipate namba katika timu ya Simba hii. Kuna shida gani?
Tumemuona jana ameingia lakini.
Mimi siamini kama ana uwezo.
Tumemuona jana.
Ile ndanganya toto unamuingiza mtu baada ya mbili mpira kuisha. Professional baada ya mbili kuisha. Analipa mshahara bei gani yule?
Mimi sijajua bado.
Sasa ndio kucheza dakika mbili. Ino Lilemba kwani kwenye timu ya Simba asipate nafasi, Maema apate nafasi. Au yule apate nafasi, yule kuja ni Keso apate nafasi kuliko nani?
Sasa ile winga shemeji, hii ni wachezi winga.
Ndio nasema hivi.
Maxilala winga ile.
Walituonyesha kitu kidogo, wamempa kwenye halisia wa namba ya kiungo ya kuweza kuchezesha. Tumeona kuna kitu katupa.
Ndio.
Unanielewa? Na sisi kwenye mpira tumeona ni bora zaidi kuliko wachezaji tuliokuwa nao wanaopewa nafasi.
Ndio, ndio.
Sasa watueleze Ino Lilemba ana shida gani katika Simba?
Tafikisha ujumbe.
Ana shida gani? Haya matatizo yalikuwa migogoro iliyoko ndani ya Simba kama inaingia mpaka kwa wachezaji kutoka kuwatumia. Haya ni matatizo makubwa tunakwenda nayo.
Tunaharibu sasa kikosi huku.
Tunaharibu kikosi. Mbona tumekwenda nao kwenye dirisha dogo, mbona kacheza mpira mzuri kwa mpaka tumekwenda kufikia nafasi ya kuchukua na nafasi ya pili kwa ushindani mkubwa, kwa kuleta pressure kubwa.
Kwani kimebadilika nini?
Tumebadilika nini? Bado kuna matatizo kwamba kuna mtu katoa amri kwamba mchezaji asicheze. Mimi na imani hilo. Wakiniambia tumetoa amri asicheze nitakubaliana nao. Wala sitapiga kelele. Lakini sio sinaambia kwamba eti ana kiwango cha kuweza kucheza mpira katika timu ya Simba. Nani bora zaidi kuliko nani pale?
Kuliko ino.
Kwa katika hapa katikati hapo tupe tuangalie kutafuta namba 6 wakati uwezo wa kucheza namba 6 nao.
Kwani shemeji Kevin Nation si yupo?
Ndio angalia jana hajacheza na ni bora zaidi Kevin Noshir ana spidi kubwa kuliko nani? Kuliko Maema. Mnatuaminisha nini bana? Sisi watu wa mpira tunaona. Mtu wa mpira kile haya tumwangalie nani? Chilambo, si ndio? Kapewa nafasi ya kwanza, pili anaonyesha kwamba huyo mtu ana uhai, anajua. Ile pressure kwamba kama niko kwenye timu ya Simba imeshamtoka. Sasa miguu yake inaanza kuzungumza. Ndio mchezaji alivyo. Si unaelewa? Lakini kwa Dumbi hapana kaka. Dumbi hapana.
Yaani shemeji hapo umekataa.
Hata.
Shemeji ile mali kutoka mali.
Wanasemaje? Lako wanasema hivi.
Jinga lako.
Jinga lako lakini imezidi.
Ah, hizo jinga tena.
Imezidi. Wewe tumembeba sana bana. Kumbe yeye na wembe bana.
Wewe umembeba wapi shemeji?
Nimembeba sana mgongoni, nimembeba sana.
Ulikombeba wewe wapi?
Nishaimba sana kwamba mchezaji bora.
Si ndio ulisema kwamba yani katika watu watakaopata kadi nyekundu Doumbia tu asipewe, maana akipewa timu imekufa.
Sasa anazidi kudrop kila siku. Kwa jana ndo kabisa, kwa sababu cross 9 5 miguuni. Hapana bana, hapana, hapana.
Umekataa leo.
Hapana, kila bingwa na mashaka. Kama namna hiyo muweke benchi, wampe Mgunda, tuangalie uwezo wake, kama anatuvusha tujue.
Kila nikikumbuka ulisema kwamba Doumbia ni zaidi ya shauri lile. Kuna wakati nasikia baridi mchana, jua kali.
Si ndio wanasema chako ni chako, upambane nacho. Unaweza ukaambia mtoto huyo anakojoa kitandani, sema akojoa kabisa mwanangu, lakini kila siku unanika godoro nje.
Au naandika ndani humo humo kwa aibu.
Au mwisho inazidi, mkojo unazidi na mimi utoe nje.
Sawa shemeji.
Na naelewa ambaye leo nimelifua tu, lakini kumbe kuna matatizo. Lakini tusipozungumza ukweli kuhusu timu ya Simba tutapata shida. Kwamba kuna shida kubwa. Nini kilichoisumbua hii timu wakati timu tukiangalia ndio ile ile? Nini kilichosumbua sasa hivi ni kitu gani?
Shemeji, kwani leo unaenda kazini?
Leo akazini ndio naingia time sasa, si ndio hizi ndio tunataka kuelekea.
Hivi ulivyo hivi unaenda kazini leo? Angalau tusigombane na watu. Hauko sawa.
Kwanza mimi nimechukia kwa kweli, leo siko sawa. Kwa sababu kwanza nimechukia kwamba Yanga anapewa sifa nyingi zaidi kuliko Simba.
Nimeona hiyo kuliko Simba. Hiyo umemind.
Yaani timu inakuja inasema nakwenda kuchukua pointi 3 kwa Simba. Alafu kuna timu inakuja inasema tutakwenda kukutana na timu yenye washambuliaji katili, watu wenye roho mbaya, lakini tutajitahidi kupunguza aina ya magoli. Lakini yani tayari ishakubali kwamba wanakwenda kufungwa. Yaani unajua, yani timu inakwenda kucheza na Yanga ishajua ubora wa Yanga jinsi ulivyo na kinachokwenda yani anachoweza kama Anashindwa kusema tu niombe hata magoli mawili.
Watapunguza goli.
Lakini anajua kwamba haponi. Sifa hiyo ndio Simba alikuwa nao mwanzoni.
Ile 2017 18 ile.
Lakini leo Costi anakuja anatulisha misuli kabisa, anasema leo ndio siku ya kupata pointi 3 ugenini. Costi. Na kweli anakuja kuonyesha kitu ambacho sisi tunakuwa ngata meno.
Kweli. Dakika 90.
Watu jana mangua kilio pale vite, watu nani Samuel alafu giza lile kwenda kutoka, unajua?
Hapo akumbusha watu pale jeshini pale.
Na pale jeshini vurugu pale saliwe.
Haya.
Kuna VMP pale vimetanda kila kona. Na adhabu zao unajua nakwaje? Unajua adhabu zao?
Hapana.
Wala hakutesi sana. Wanakupeleka kwenye gudulia la vyakula vilivyobaki pale, na magudulia si unajua makubwa yale. Unakuta na ugali mahali, akwambia afande huyo anasema ajara ndio maana anapiga kelele.
Makubwa yafunikwa yale.
Amalizie hiyo. Sasa wale wako uache. Sasa ugali wa kula watu 30 ule wewe peke yako inakuwaje? Ndio adhabu zao.
Shemeji.
Pale hata ugali pale usisikie hakuna tarumbeta pale wakati tunapita.
Ndio hata honi.
Wala honi hamna. Wewe piga honi tu. Unakuta anaona kusimamisha mbele na kurudisha rudini. Najua mna njaa mjala.
Ndio adhabu inaanzia hapo.
Ana adhabu yao kama njaa mjala. Na sasa mkimaliza kula sana blukeni kichulo. Umeshakula ugali wao, ulishashiba hapo na unaambia unywe na maji, unafanyaje?
Ushashiba uko hapa.
Kule jeshini kule kunahitaji nidhamu ya hali ya juu.
Alafu uruke kichwani.
Ni eneo ambalo lina usalama.
Hakutaki watu kulialia.
Bahati nzuri kwenda unalilia nje, ulishatoka kwenye uwanja wa watu. Ulilia mle ndani, unakwenda kulilia nje kule. Unalilia uwanja wa jeshi. Watakuuliza una matatizo gani wewe?
Una shida gani wewe?
Una shida gani kuja kutupigia kelele?
Haya shemeji, mimi ngoja. Umeona kameramani kwanza leo alivyovaa, mbona ndula chini, umeona ndula ile?
Lakini asiblazameni mabisho hayo ya Chamazi. Sasa unajua tena.
Mabisho ya Chamazi.
Mabisho ya Chamazi.
Ukimkuta Garincha, Galimbo pale.
Galincha, lakini kweli ligi ya mwaka huu ni ngumu na nahofia sana.
Ai. Ligi ya mwaka hata sio ngumu.
Ni ngumu sana.
Ah, shemeji sio ngumu bwana.
Ni ngumu.
Wewe ndo unalazimisha hiyo ngumu.
Wewe umeona polisi?
Wamefanya nini?
Umeona polisi wanapopiga mpira? Umeona Geita?
Wao kwa wao huko.
Umeona Geita?
Wewe timu kubwa shemeji.
Kwa Yanga wale ni kawaida, lakini nazungumzia upande wangu.
Wao kwa timu kubwa.
Kwa kama Costa anakuja kusema nataka kuchukua point tena kweli nusura apata hata moja inakuwaje?
Sasa yani anakwambia kabisa mimi nakuja kukupiga na unakubali. Wewe uone shida iko wapi?
Sasa ndio kama somesha hajua, lakini nakwambia hivi, mwalimu kama hajakuwa makini kuwa anaipunguza timu ikionekana imetimia, ili aliangalie kwa makini kwamba angalia wachezaji wenye spidi kubwa ambao wenye uwezo. Asiwekee tu kwa sababu kwamba anajua kwamba kwa sababu kama tumetoka naye sehemu moja mimi nije nimpe namba. Hapana, atostisha. Unanielewa? Eneo la jana Coastal jidai katikati kwa hatutembei. Tukawa tunasubiri mpira kutoka pembeni ndio ije jiende kwenye goli. Na ndipo tumepata cross 9. Sio, umeelewa? Tumepata kona karibu 6. Unanielewa?
Saba kipindi cha kwanza hiyo.
7. Haya, hebu jaribu kuniambia namna hiyo inakuwaje? Tunashindwa kupata mtu wa kuweza kutusaidia kuprocess kwa sababu kama Chama unampa mpira mingi na watu mnatawanyika. Kuna vitu atawapa, lakini wakaona kwamba Libasse ndo nguvu ya Simba, wakazuia. Chama ndo nguvu ya Simba, wakaenda kuzuia. Wakaangalia katikati kwingine wapi, huku pembeni, si ndio arudi golini. Kwa sababu napiga mpira kutokutembea. Kasi ile hatuna kwenda kumfuata adui. Kasi hatuna shemeji.
Sawa shemeji, leo usiache kuangalia mpira, najua utakosharudi nyumbani saa 3 usiku.
Nani?
Msalimu mwage Makawia.
Niache kuangalia mpira gani?
Usiache kuangalia mpira, Yanga anacheza leo na Pamba saa 3 usiku.
Mimi nakwenda kuangalia mpira kwa sababu gani? Naangalia kufanya research na kuona namna gani mpira namna gani unavyochezwa na wachezaji katili ni yupi.
Ah, ndio.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia mpira. Sasa mimi mipira yote naiangalia yote. Hata jana nimeangalia kati ya Kagera na Mashujaa.
Bonge moja la mechi.
Na Juma Kaseja angalie
Ile anaweza kaimaliza mapema, ligi anamaliza mapema.
anaondoka mawili. Kama kuna shida ndani ya Kagera, aache timu itamharibia jina.
Kweli.
Kwa sababu jana angalia goli la kusawazisha, golikipa kampa mtu. Kaidaka alikuwa na uwezo wa kupunch mpira ukatoka au akautoa, lakini kuna mtu kampa. Yaani kauchukua mpira alafu golikipa anacheka, alafu anampa mtu, alafu anapiga goli, alafu unafika kava buku tunafikiri kwenye disco. Kwa hiyo Juma Kaseja ni mtu wa mpira na anaijua vizuri Kagera. Kuna shida. Ukiangalia kuna shida kwa sababu mpira aliocheza wakati anapanda sio huu.
Ndio.
Mtu aliingia kwenye luza ambayo ni polisi amekuwa bora zaidi kuliko yeye ambaye amepanda moja kwa moja.
Yeye amepanda moja kwa moja.
Ule uwezo umekwenda wapi? Kwa hiyo itakuwa kwamba Juma Kaseja akae chini na timu yake wajaribu kuzungumza. Kuna shida, kuna watu wanampigisha shoti mle ndani amuhitaji kwa sababu ana mgogoro, na kwa sababu unajua Juma Kaseja kinachomponza na yeye kanyoka sana.
Ah, ndio. Ah, anatakiwa awe kama nyoka hivi.
Awe kama nyoka. Yeye amenyoka kama lula. Sasa ile waisha kumkataa kipindi fulani akatoka baada ya kuambia maneno ya maana ya msingi ikayumba.
Ndio.
Wakaelekea kushuka na kumchukua, ndo akashuka nao mechi za 4 za mwisho. Kaipandisha. Lakini naona kairudisha, inaona kuna watu bado roho zao ziko.
Haiwezekani bana, haiwezekani. Haiwezekani timu inacheza namna hiyo.
Sawa shemeji. Hivi ile redio iko wapi?
Ile redio si ilikuwa ya nani? Ya Jalume, kaondoka nayo kwenye msiba Moshi.
Ameondoka nayo?
Kaondoka nayo.
Mimi najua kwa sababu kwa kabila la Jerome sio mambo yao kutembea na redio.
Sasa kumbe hujawafuatilia Wachaga. Wachaga wanapenda redio sasa, wakaa kwenye migomba kule na mbuzi kule wanakaa namna gani, wanapenda sana hiyo. Ni wewe tu mfuatilie. Sema sisi tumeitangaza sana mapema, tumeweka hadharani. Unanielewa? Sisi tunaweza kuta kubwa kama mkate wewe iko begani, mtu anasikiliza Anaweka kamba yeye.
anaweka kamba hiyo.
Anayo. Wewe unasemaje?
Mwage makawira basi.
Nisubiri nyodo zake baadaye kesho. Sababu mtu kapigwa goli 6 kesho itakuwaje? Ninachofia hicho mimi. Yanga mkandamiza mtu goli 5 4. Kesho tunaishije hapa mjini Jumamosi?
Utaishi tu shemeji, kwani siku zote waga unaishi.
Alafu bodi ya ligi wabadilishe. Bora wanatangulia Yanga.
Muangalia anashindaje?
Sisi tunarudi nyuma.
Mpige zaidi.
Kuna kwa afadhali kidogo, lakini sisi tumeweka watu wa kwanza, yani walau. Yani kila raundi ikianza kwa Simba anacheza ndio inaanza. Kwamba huu sasa mzunguko wa 5 au mzunguko wa 4 umeshaisha. Ndio tunashinda, lakini mwalimu atakuwa makini zaidi aangalie. Nilichofurahishwa kwamba utimamu wa mwili unaanza kupatikana, makosa yanaanza kupungua.
Sawa shemeji.
Umenielewa eh? Na ilichobaki sasa mambo ya kiufundi tu kidogo. Tuweze haina watu sasa ndio kwa nao pale mbele. Ndio tuna kazi. Wewe watupe mgunda tuone. Kwani Kitambala mimi siwezi kumsajili?
Shemeji leo unaingia kazini kweli?
Tunaulizana sasa. Kwani Kitambala anataka bei gani?
Dirisha ishafungwa shemeji.
Kwenye mataifa naona bado mpaka tarehe 30. Abeki tu kwenye mechi za kimataifa. Wale kwenye ligi asicheze. Tumuombee tu nani kama tucheze naye. Kama nakwenda nao hii. Alafu tunasema tunakwenda hii. Na mashaka makubwa. Na mashaka makubwa. Sijui mpira huo unabadilika.
Mimi nimekupisha hapa shemeji. Maana
anakuja nani?